Kanisa la ABC Global tawi la Moshi mkoani Kilimanjaro linakukaribisha katika ibada za Jumapili ambazo hufanyika kila Jumapili kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana kwa utaratibu ufuatao. Ibada ya kwanza huanza saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi na ibada ya pili huanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Mchungaji kiongozi wa kanisa la ABC Global Moshi, Apostle Allen Kipangula, huwa na utaratibu wa kuonana na mtu mmoja mmoja, yani ana kwa ana, kwa ajili ya ushauri, maombi na maombezi mwisho wa ibada ya pili, yani kuanzia saa 6:30 mchana. Ukihudhuria katika kanisa la ABC Global pamoja na kufunguliwa kutoka katika mateso ya shetani na nguvu za giza, pia utakutana na nguvu za Mungu zitakazobadilisha maisha yako jumla. Kanisa lipo eneo la Mjohoroni, ukumbi wa kwanza kabisa wa Chakito. Utakutana na wahudumu, waambie tu kwamba umesikia kipindi redioni na ungependa kushiriki ibada za kanisa la ABC Global. Vile vile mchungaji Allen Kipangula anakukaribisha kusikiliza kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kwa njia ya redio kila siku za Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kamili jioni hapa hapa Fountain Radio, Fountain Radio inayosikika kupitia masafa ya FM 89.7. Kipindi hiki pia unaweza kukisikiliza kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kwa jina la Apostle Allen Kipangula Teachings. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuandika ujumbe mfupi ama kupiga simu nambari 0756 05 70 68, 0756 05 70 68. Tutafurahi kukutana nawe katika ibada za kanisa la ABC Global Moshi. Na ukisikia tangazo hili, nisaidie kumshirikisha na mwingine. Nisaidie kumshirikisha na mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Apostle Allen Kipangula, mchungaji wa kanisa la Assembly of Believers Church, na namshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake kwa kunipa nafasi ya kukutana na wewe pia kwa njia hii ya sauti, ukiwa unasikiliza kupitia redio au kupitia mtandao. Na leo tunaendelea kujifunza neno la Mungu, na kabla hatujaingia kujifunza, basi niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti hai, nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Neema yako Bwana Yesu ikamlinde, ikamtetee. Tunapoenda kujifunza somo hili likawe na matokeo kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba usikivu kwa kila yeyote ambaye anasikia, nguvu za Mungu zikamfunike kila mmoja ambaye sauti hii inamfikia. Aliye mgonjwa akapokee uzima, ambaye ana changamoto mbalimbali akapokee neema ya kumvusha katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Amen. Somo ambalo tunaendelea nalo, ambalo tulianza wiki iliyopita, ni wokovu unavyokusaidia kuishi kwenye mafanikio imara yasiyotetereka. Wokovu unavyokusaidia kuishi kwenye mafanikio imara yasiyotetereka. Na tulianza msingi kuona kwamba mafanikio hasa ni nini kwa mtazamo wa kibiblia. Sina muda wa kurudi sana huko, lakini tulizungumzia pia kipengele cha pili, mafanikio yasiyotetereka ni mafanikio ya aina gani? Tukaona mafanikio yasiyotetereka ni mafanikio ambayo hayategemei hali ya mazingira au eneo. Hayategemei hali ya mazingira au eneo. Mtu yeyote ambaye anaishi kwenye mfumo huu wa maisha anaweza akawa mahali popote na bado akafanikiwa, hata kama hilo eneo hali ni ngumu au hali inazuia watu kufanikiwa. Lakini pia mafanikio ambayo hayatetemeki ni mafanikio ambayo hayategemei mabadiliko ya nyakati na majira. Mabadiliko ya nyakati na majira. Tuliona kwenye Yeremia 17 mstari wa 7 mpaka ule wa 8, anasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Kwa hiyo unaona hapa anazungumza nyakati mbalimbali na majira mbalimbali kwenye mwaka, lakini anasema mtu ambaye anamtegemea Mungu atakuwa kama mti ambao umepandwa kando kando ya maji, ambao hautegemei nyakati mbalimbali. Maanake zitapita nyakati ngumu, lakini wenyewe unaendelea kuchanua na unaendelea kuzaa matunda. Na tuliona pia kwenye kitabu kile cha Mwanzo ya kwamba Mungu ameweka wakati wa kupanda, lakini sio wakati wa kuvuna. Anasema wakati wa kupanda na kuvuna. Maanake kuvuna hakuna wakati. Anasema wala hautaacha kuzaa matunda. Lakini pia tukaona mafanikio yasiyotetereka ni mafanikio ambayo yanaendeshwa na sheria za juu zaidi kuliko sheria za asili. Kwenye hii dunia kuna kanuni, kuna sheria ambazo zinatawala dunia, Mungu ameziweka, ambazo tunaziita natural laws. Ni sheria za asili. Mfano, kitu chochote kikitupa juu kinavutwa chini, kwa sababu kuna sheria inaitwa law of attraction, nguvu ya uvutano kuelekea katikati ya dunia, yani gravitational force. Kwa hiyo kuna kanuni hiyo ambayo inatawala vitu vyote vijishike kwenye dunia, na kama unataka utoke, manake inabidi uwe na nguvu zaidi ya kukusukuma ili utoke. Utakutana tena kuna kanuni nyingine ya namna ya kutoka nje ya dunia, manake nguvu ambayo unapaswa uitumie inapaswa iwe kubwa kuliko ile inayokuvuta kwenda chini, na hiyo ndio wanayoitumia kwa ajili ya ndege kupaa, kupeleka vitu mwezini na kadhalika. Sasa pia kwenye haya maisha kuna sheria nyingi tu, ukiachana na hiyo kuna sheria nyingine ili ufanikiwe kwenye eneo ufanye nini na nini, ili ufanikiwe kwenye kilimo, kuna kanuni mbalimbali. Sasa sheria za mafanikio haya ya kiroho, mafanikio yasiyotetereka ni mafanikio ambayo hayategemei hizi sheria za kawaida, kwamba hakuna mvua basi hakutakuwa na mazao. Kunaweza kukawa hakuna mvua, lakini kuna sheria nyingine ambayo inaweza ikatengeneza mazingira ya wewe kufanikiwa hata kama hakuna mvua. Na tuliona mifano kadha wa kadha, ukiwepo kwenye ile Mwanzo sura ya 26 mstari ule kuanzia wa 12, kwenye nchi ile ile ambayo ilikuwa ina njaa, lakini Isaka akapanda mbegu na akavuna vipimo 100 kwa kimoja. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mazingira ambayo unaweza ukafanikiwa na hayo mafanikio yasitegemee kabisa nyakati na majira. Lakini kingine tulichokiona, mafanikio yasiyotetereka ni mafanikio ambayo hayategemei hali ya uchumi wa eneo. Unaweza ukasema hapa siwezi nikafanikiwa kwa sababu uchumi wa ili eneo ni uko chini sana, hali ni mbaya, lakini si kweli. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu atakuingiza kwenye mfumo wa mafanikio ambao hautetereki kwa kutegemea hali ya uchumi wa eneo. Tuliona mifano kadhaa ya watu ambao waliishi kwenye maeneo ambayo uchumi wake ni mbaya na walifanikiwa. Mfano Yusufu. Yusufu aliishi kwenye nchi ambayo yani imefilisika, kwa maana ya kwamba wananchi wake wamefilisika mpaka pesa zote zimekusanywa, hawana hela, mpaka wakaanza kuuza ng'ombe ili wapate chakula, mifugo yote ikaisha, wakaanza kujiuza wenyewe wawe watumwa. Kwa hiyo unaweza ukaona haya yote yalivyotokea. Tuliishia kwenye mambo yanayoamrisha mafanikio yasiyotetereka. Vitu gani ambavyo vitakufanya wewe utembee kwenye aina hii ya mafanikio, hasa kwenye dunia hii ambayo uchumi unayumba? Una uwezo ukawa na uchumi imara katikati ya dunia ambayo ina uchumi unaoyumba. Unawezaje? Jambo la kwanza ambalo nilianza kulifundisha wiki iliyopita na ambalo nitaendeleza leo ni kumjua Mungu kibinafsi. Kumjua Mungu kibinafsi. Na tuliona misingi yake kutokea kwenye kitabu kile cha Danieli sura ile ya 11 mstari wa 32. Anasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Huu ni unabii wa siku za mwisho, kwamba siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari. Kutakuwa kuna maharibifu mengi, kutakuwa na watu ambao ni waongo, ambao wanaweka makubaliano na mapatano ambayo yanaonekana ni mazuri, lakini mwisho wake ni mbaya. Ndio maana unakuta hata nchi zinaingia mikataba feki mingi sana. Kwa nini? Kwa sababu huo ni unabii wa siku za mwisho. Watu wengi sio wa kweli, watu wengi hawataki njia zilizonyoka. Kwa hiyo kutakuwa na maharibifu mengi sana, na hayo ndio yanayosababisha uchumi ushuke, mara mafuta yapande, mara nini. Hiyo ni michezo tu ya watu ambao wako juu, wanajaribu kuiendesha dunia na kuipeleka wanavyotaka. Lakini ili mradi kanisa lipo, ili mradi tupo tunaomjua Mungu, hilo halitawezekana. Tutaendelea kustawi mpaka kanisa litakaponyakuliwa. Kwa hiyo kwenye hii Daniel anasema watu wamjuao Mungu, katika mazingira hayo hayo ambayo kuna watu watafanya maagano na kuwapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, watakuweko watu ambao watakuwa hodari na kufanya mambo makubwa. Lakini pia Ayubu 22 mstari wa 21, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kumbe ukitaka mema yakujie, unakutana na watu wanakwambia kwamba natafuta hela. Hauwezi ukatafuta hela ukaipata, rafiki yangu. Pesa huwa inawafuata watu fulani. Kuna watu hawaitafuti pesa, pesa inawatafuta. Ila wale ambao wanaitafuta pesa huwa hawaipati. Utakuta anasukuma mkokoteni, ni mwaka wa 15, huwa anasukuma tu mkokoteni stendi.
Yani mpaka anajulikana yule msukuma mkokoteni, hajawahi kufanikiwa kutoka hapo. Pesa anayoipata yote inaishia kwenye pombe, inaishia kwenye sigara, inaishia kutatua matatizo, lakini hapigi hatua zaidi ya hapo. Kuna mwingine unakuta tangu 1999 ana duka, yani linafahamika kabisa hili ni duka la fulani, nisitaje jina lolote ili isije ikaonekana namsema mtu fulani, labda nitaje jina ambalo alipo, lakini unakuta hivyo kwamba duka la baba fulani, yani anafahamika, wewe tangu unakuwa, tangu unazaliwa liko vile vile, hajawahi kulipanua, liko vile vile, yani kama ana maintain biashara. Kuna wakati mwingine anafilisika, anaenda labda kufanya kilimo, anapata hela, anajazia kwenye duka, anaendelea. Yani sio duka linamtunza yeye, yeye analitunza duka. Kuna watu ambao wanapitia hayo mazingira, lakini ni kwa sababu shida iko kwenye mahusiano yao na Mungu. Anasema ili upate mema mjue sana Mungu. Watu hawataki kumjua Mungu, na ndio maana sasa hivi wachungaji ambao wanatumia shortcut, hafundishi neno, hawajengi watu, ila anauza labda mafuta, anauza maji, anauza vitambaa. Ndio wachungaji ambao wanapendwa sana na watu. Kwa nini? Kwa sababu watu hawataki kumtafuta Mungu. Lakini changamoto yake ni kwamba inaonekana sasa kanisa kama ni matapeli, lakini kumbe watu ndio waliopotea, wanawasapoti watu ambao ni matapeli. Kwa hiyo unakuta kuna mazingira ya namna hiyo ambayo watu hawako, yani mafundisho hawataki, wanataka tu haraka haraka apite shortcut. Sasa hizo shortcut zenyewe ndio gharama. Unaweza ukapewa kama ni mafuta, kama ni nini, leo ukaona umevuka, lakini ukipata shida mahali ambapo hauwezi kuyapata yale mafuta, hauwezi uka-access yale mafuta, umeisha. Lakini Mungu anasema ili upate mema lazima umjue Mungu kibinafsi. Kumjua Mungu kibinafsi na kusaidia nini? Kwanza uwe na amani, lakini cha pili, mema ndio yatakujia. Mema yatakujia kutokea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaanza kuangalia kwamba kuna viwango vya kumjua Mungu. Ukisoma kwenye Yohana sura ile ya 8, anasema Yesu alikuwa anawaambia wale Wayahudi waliomwamini, anasema ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Yesu anawaambia kwenye ile Yohana sura ile ya 8 mstari wa kuanzia wa 31. Sasa ukiendelea kusoma mstari wa 36 anasema basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa huko kuwa huru kweli kweli kunategemeana na kiwango cha ukweli ulioifahamu. Kama umeifahamu kweli yote, kama Biblia inavyosema ya kwamba huyo Roho Mtakatifu atakuja awatie kwenye, awaongoze na kuwatia kwenye ile kweli yote. Maana yake unapoujua ukweli katika upana wake, ndivyo ambavyo unakuwa uhuru kwa kiwango hicho pia. Ukijua kweli kidogo unakuwa huru kidogo. Ukiwa unajua kweli kwa kiwango kikubwa unakuwa huru kwa kiwango kikubwa. Sasa kwenye viwango vya kumjua Mungu, kuna watu wengine wanamjua Mungu kama mponyaji, basi ameishia hapo. Kuna mwingine anamjua Mungu kama ni mwokozi, kwamba alimtuma mwanawe wa pekee ili watu tuokolewe kutoka kwenye dhambi, basi ndio ameishia hapo kujua. Lakini kuna mwingine anamjua Mungu kwa upana, na tukaangalia mitazamo ya watu mbalimbali ambao walitembea kwenye mafanikio yasiyoteteleka. Mfano wa kwanza tulianza na Yakobo, na tuliona Yakobo aliamini nini. Tuliona aliamini mambo matatu. Nilizungumzia jambo la kwanza, aliamini kuwa Mungu anaweza kuwa pamoja naye, na tuliona Mungu akiwa pamoja na wewe mambo gani yanatokea, tukaona mambo mengi sana. Lakini jambo la pili tuliona aliamini Mungu anaweza kumlinda, aliamini kwamba Mungu anaweza kumlinda, na tuliona mambo kadha wa kadha kwenye hicho kipengele. Sasa leo tuendelee na kipengele cha tatu, mtazamo wa Yakobo, kwa sababu tunaona alifanikiwa sana kwenye mazingira ambayo alikuwa anadhulumiwa mpaka mshahara wake. Biblia inaeleza ya kwamba alibadilishiwa mshahara wake mara 10, lakini bado alibaki na mafanikio. Aliondoka na ng'ombe na watumwa, wakati alienda na fimbo tu, wakati anaenda kwa Laban. Anasema alivuka, ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, alivuka wakati anaenda kwa Laban, alienda akiwa hana kitu, lakini alirudi akiwa amevuna mali. Wewe tusome kwenye kitabu kile cha Mwanzo, mstari ule wa 32, mstari ule wa sura ile ya 32 mstari wa 10. Mwanzo 32 mstari, nianze mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema hivi: Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, Nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Yordan na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Alivuka akiwa na fimbo yake tu. Wewe angalau hata una mtaji pengine, lakini huyu alikuwa na fimbo tu, ndio mtaji wake, fimbo. Na Mungu akaitumia hiyo fimbo kuchunga wanyama. Katika kuchunga wanyama, yule Labani ambaye ndio bosi wake akamwambia, nikupe mshahara. Akasema, mimi usinipe mshahara, tukubaliane, wakizaliwa wanyama ambao wana madoadoa watakuwa wa kwangu, wakiwa hawana madoadoa watakuwa wa kwako. Labani akawachukua wanyama wote wenye madoadoa akawatenga, akawaacha ambao hawana madoadoa, kwamba hawa hawatazaa madoadoa. Lakini Mungu alivyo mwaminifu, kumbe kuna wanyama wengine wako rohoni. Biblia inasema kwamba Yakobo katika ndoto akaona wanyama mafahali madume yanawapanda hawa majike, na yale madume yalikuwa yana madoadoa. Na kitu cha ajabu kilichotokea, wale wanyama waliozaliwa walizaliwa nao wana madoadoa. Akajaribu kubadilisha, akasema hapana, sio wenye madoadoa, wakizaliwa ambao wana milia milia ndio watakuwa wa kwako. Bado wote wakazaa milia milia. Akajaribu weusi, wote wakawa wanatoka weusi. Baadaye mali yote ikawa ni ya Yakobo. Sasa Yakobo ndio anaeleza hapa kwamba alienda na fimbo tu, lakini Mungu amemrudisha akiwa matuo mawili. Yaani alirudi akiwa na wanyama mpaka ana wafanyakazi, kwa sababu hawezi kuchunga mwenyewe, na yani anaweza kuwagawanya makundi mawili makubwa, kwa sababu ni makundi mengi, hawezi akatembea kundi moja. Hayo ni mafanikio. Sasa nini ambacho kilimsaidia? Jambo la tatu kilichomsaidia huyu Yakobo afanikiwe ni kwamba, jambo la tatu, aliamini Mungu, alimwamini Mungu kama mpaji wake. Naposema mpaji wake, maana yake kama mtu ambaye anaweza akamvisha na kumlisha na kumtunza, yani kumtimizia mahitaji yake. Hicho ni kitu ambacho Yakobo alimwamini Mungu nacho. Kuna watu ambao wanamwamini Mungu akiwa na ugonjwa ambao hautibiki, ugonjwa ambao haueleweki hospitalini, ndio anaenda kwa wachungaji, anaanza kumtafuta Mungu. Lakini mafanikio haya aamini kama Mungu anaweza akamfanikisha kwenye mafanikio ya kawaida. Ndio maana unakuta watu wengi sana wanaenda kanisani, lakini linapokuja swala la biashara, linapokuja swala la kufanikiwa kwenye maisha, ana mganga wake. Kwa nini? Hamjui Mungu, hajajua kwamba Mungu kanuni zake za kumfanikisha ni zipi. Anaona kwamba huku kwa Mungu kwenye swala la mafanikio, kwenye swala la biashara kufanikiwa hapana, inabidi niende kwa mganga wa kienyeji. Hiyo ni shida ya watu wengi sana. Sasa Yakobo alimwamini Mungu kwamba Mungu anaweza akamlisha na akamvisha. Na tunaona kwenye maandiko Mwanzo 28 mstari wa 20 anasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae. Umeona? Na kunipa chakula nile. Huyu Yakobo aliamini chakula hakipatikani kwa kulima. Ingawa kulima ni moja ya njia ya kupata chakula, lakini aliamini kwamba sitapata chakula kwa sababu ninalima, nitapata chakula kwa sababu Mungu ndiye anayenilisha. Na anasema na kunipa chakula nile na nguo nivae. Aliamini kwamba Mungu anaweza kumvisha. Yaani pamoja na kwamba yeye anaweza kaenda kabisa gulioni, anaweza kaenda kwenye mnada akanunua nguo, lakini yeye aliamini kwamba ni Mungu ndiye anayemvisha. Huo ni mtazamo wa juu sana. Mimi nakumbuka nikiwa ninasoma, nikiwa chuoni, kuna wakati nilikuwa naandika mahitaji yangu. Kabla sijamuomba mzazi, namuomba Mungu. Mungu, nahitaji mahitaji haya na haya na haya na haya na haya. Na kuna wakati mwingine hata wazazi walikuwa hawanitumii pesa, lakini mimi pesa ninakuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anatumia njia nyingine kunitunza, kunilisha, kunipa mahitaji yangu. Sasa ukiamini Mungu ni mpaji wako, nini kinatokea kwenye maisha yako? Kama ukiamini Mungu ni mpaji wako, yani Mungu ndio anayekupa mahitaji, anayekutimizia mahitaji yako. Jambo la kwanza kabisa ambalo litakutokea ni kwamba hautapungukiwa na kitu. Zaburi 23 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu. Anasema kinachonifanya nisipungukiwe ni kwa sababu Mungu ni mchungaji wangu. Lakini sio hivyo tu, ukisoma kwa habari ya Paulo, Paulo naye aliwahi kusema neno kama hili kwenye Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 18, anasema lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi. Sikia hiyo kauli, anasema ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali mpendezayo Mungu. Nini kilimfanya huyu Paulo awe na vitu vyote na kuzidi? Sio kwa sababu watu walikuwa wanampa. Angalia mstari wa 19. Anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Huu ni ufunuo wa ajabu sana. Inawezekana unayenisikiliza pia ni mtumishi wa Mungu. Ukitaka usiwalemee watu, ukitaka usiingie kwenye masuala ya utapeli na kutaka pesa, lazima uwe na aina hii ya imani. Uwe na imani kwamba wanaonitunza sio washirika. Mimi siishi kwa sababu washirika wanatoa sadaka. No, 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 no. Unaishi kwa sababu Mungu anakutunza. Na Mungu akikutunza atainua hata kunguru wa kutunze. Kwa hautawalemea watu. Hautaanza kutengeneza sadaka ambazo haziko ili mradi tu ujipatie pesa. Utaanza kutengeneza mazingira magumu ya watu kukupata ili mradi tu kuone kwa pesa. Utatengeneza hayo mazingira. Kwa nini? Kwa sababu unajua anayekupa ni Mungu. Paulo anasema ya kwamba ninavyo vitu vingi na kuzidi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaamini kwamba Mungu ana utajiri na huo utajiri ni urithi wa yeye kama mtumishi wa Mungu. Anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Sio kazi itawapa, sio mshahara utawapa, Mungu wangu atawajazeni. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anamwamini Mungu kwamba ni mpaji wake, hawezi kupungukiwa. Chochote anachokihitaji kitakuwa available. Chochote anachokihitaji kwenye maisha haya kitakuwa available kwake. Na Biblia inatueleza kabisa kwamba sisi wana wa Mungu hatupaswi kuhangaika na mahitaji, kwa sababu anasema Baba yetu wa mbinguni anajua tunayoyahitaji. Anajua tunayoyahitaji. Sasa nisogee mbele kidogo. Jambo la pili, Mungu akiwa mpaji wako ni nini kitatokea? Ni kwamba atazidisha matokeo ya kile unachokifanya. Unaweza ukawa unafanya kitu kidogo, lakini mafanikio yake au matokeo yake yakawa makubwa. Sio kwa sababu ya uwezo wako au kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya Mungu. Mungu anazidisha matokeo ya kile unachokifanya. Angalia Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 33. Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 33 anasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo yote mtazidishiwa. Mwanzo 26 mstari wa 12 anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Unaona, anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo mengine mtazidishiwa. Sio mtaongezewa, mtazidishiwa. Yaani maana yake ataongezeka kwa namna ya kujizidisha. Ukisoma kwa habari ya huyu Isaka, anasema huyu Isaka alikuwa mtu mkuu. He works great and exceedingly great. Yaani alikuwa mkuu sana. Mungu anaweza akakuza kwa namna hiyo, anaweza kazidisha kile unachokifanya. Kwa hiyo sio wakati wote atakupa vitu, wakati mwingine atazidisha kile kidogo ulichonacho. Huyu ndio Mungu. Ukimweka Mungu awe mpaji wako. Lakini ukisoma pia kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 10, Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 10 anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Sio tu anakupa mbegu, anazidisha. Kuna wakati mmoja kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari kuanzia ule wa kwanza, utaona pale habari ya mwanamke mmoja. Huyu mwanamke yeye alikuwa anadaiwa, akaenda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia kwamba mume wangu amefariki na alikuwa ni mcha Mungu, na mimi aliyekuwa ananidai amekuja ili achukue wanangu, kwao niko kwenye hiyo shida. Mtumishi wa Mungu Elisha akamuuliza swali, akamwambia, una nini nyumbani? Una nini nyumbani? Yule mwanamke akasita kidogo, akasema sina kitu ila chupa ya mafuta. Basi Elisha akamwambia, sasa nenda kaazime vyombo na usiazime vichache, alafu jifungie mwenyewe, uanze kuchukua hiyo chupa ya mafuta ambayo yamebaki mafuta machache, uanze kuyamimina kwenye hivyo vyombo vitupu. Sasa ukisoma kwanza ule mstari wa 3 anasema, akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache, kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, nao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Mstari wa 6, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Kwa unaona vyombo vyote ambavyo aliviazima kwa majirani na alivyokuwa navyo vilijaa mafuta, kutokea kwenye chupa ambayo ina mafuta kidogo. Manake Mungu alizidisha kile alichonacho. Kwa Mungu akiwa mpaji wako, atazidisha chochote ulichonacho ili kiweze kukutosheleza wewe na wengine pia, kwa sababu Mungu hataki ubinafsi. Chochote anachokufanikisha anakufanikisha wewe kwa ajili ya watu wengine pia. Na ndio maana haupaswi ufikirie kufanikiwa kidogo. Haupaswi uridhike na mafanikio kidogo. Eti una duka moja kwa sababu unaweza kuishi, kula, kuvaa na kusomesha watoto, una kagari kako hapo, umeridhika. No, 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 no. Huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni ufanikiwe mpaka unafanikisha wengine. Kwenye Mwanzo sura ile ya 12, Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Alafu aishia hapo, anasema nitakufanya uwe baraka, nitakubariki yani mpaka wewe mwenyewe umekuwa baraka. Hicho ndio kiwango ambacho Mungu anataka. Hataki tu tufanikiwe, anataka tu na mafanikio ambayo yatakuwa na matokeo kwenye maisha ya watu. Uwe na pesa kiasi ambacho unaweza ukachukua vijana ambao ni matapeli, vijana ambao wanavuta bangi, ukawasaidia wakatoka kwenye hayo maisha na ukawapa mitaji wakaanza kufanya kazi. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatazamia unapozungumzia mafanikio. Mafanikio ambayo ni ya wewe na watoto wako, una kagari kako hapo na kagorofa kako, hayo sio mafanikio. Mafanikio lazima yaguse maisha ya watu wengine positively. Ubadilishe maisha ya watu wengine, wewe umeanza kufanikiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anaweza akazidisha kidogo ulichonacho kikawa kingi, na iko mifano mingi sana kwenye Biblia ambayo inaonyesha Mungu anaweza akazidisha kidogo ambacho kipo. Sasa kabla sijaendelea, nikaribishe tangazo kwa ufupi, alafu baada ya tangazo hili tutarudi tena kuendelea kujifunza somo hili.
Kanisa la ABC Global tawi la Moshi mkoani Kilimanjaro linakukaribisha katika ibada za Jumapili ambazo hufanyika kila Jumapili kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana kwa utaratibu ufuatao. Ibada ya kwanza huanza saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi na ibada ya pili huanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Mchungaji kiongozi wa kanisa la ABC Global Moshi, Apostle ALLEN KIPANGULA, huwa na utaratibu wa kuonana na mtu mmoja mmoja, yani ana kwa ana, kwa ajili ya ushauri, maombi na maombezi mwisho wa ibada ya pili, yani kuanzia saa 6:30 mchana. Ukihudhuria katika kanisa la ABC Global pamoja na kufunguliwa kutoka katika mateso ya shetani na nguvu za giza, pia utakutana na nguvu za Mungu zitakazobadilisha maisha yako jumla. Kanisa lipo eneo la Mjohoroni, ukumbi wa kwanza kabisa wa Chakito. Utakutana na wahudumu, waambie tu kwamba umesikia kipindi redioni na ungependa kushiriki ibada za kanisa la ABC Global. Vile vile mchungaji ALLEN KIPANGULA anakukaribisha kusikiliza kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kwa njia ya redio kila siku za Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kamili jioni hapa hapa Fountain Radio, Fountain Radio inayosikika kupitia masafa ya FM 89.7. Kipindi hiki pia unaweza kukisikiliza kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kwa jina la Apostle ALLEN KIPANGULA Teachings. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuandika ujumbe mfupi ama kupiga simu nambari 0756 05 70 68, 0756 05 70 68. Tutafurahi kukutana nawe katika ibada za kanisa la ABC Global Moshi, na ukisikia tangazo hili nisaidie kumshirikisha na mwingine, nisaidie kumshirikisha na mwingine.
Amen. Naamini kwamba umesikiliza tangazo hili, na kama hujaandika namba yako vizuri, namba yangu vizuri, basi unaweza ukaandika 0756057068. Tarudia tena 0756057068. Usipige wakati huu wa kipindi, baada ya kipindi nitumie message, iwe ni ya ushuhuda, iwe ni ya shukrani, vyovyote vile ambavyo unajisikia una shida, una changamoto, unaweza ukaandika ujumbe kupitia hiyo namba, na hii ni namba ya mawasiliano ya kwangu kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukawasiliana kama una changamoto yote au una shida yote. Sasa turudi tuendelee na somo.
Tumeangalia jambo la kwanza kwamba Mungu akiwa mpaji wako au akiwa ndio mchungaji wako, atazidisha matokeo ya kile unachokifanya. Unaweza ukawa unafanya kazi ndogo, unafanya biashara, lakini ukapata matokeo makubwa. Lakini jambo la pili ambalo nataka tuliangalie ni kwamba Mungu atafanya watu wengine, yani utapata kibali kwa watu wengine kiwango ambacho watakuwa tayari kutoa mali zao kwa ajili yako. Mungu atakupa kibali kwa watu wengine kiasi ambacho watakuwa wako tayari kukupa mali zao. Tutaangalia mazingira tofauti hapa. Jambo la kwanza kwenye Kutoka sura ile ya 12 mstari ule wa 35 mpaka ule wa 36. Kutoka sura ile ya 12 mstari wa 35 mpaka wa 36, Biblia inasema wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Unaona, ilifika wakati hawa watu kwa sababu ya hofu iliyowapata, kwa sababu Mungu aliipiga nchi ya Misri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo hawa watu wakaamka asubuhi wakaona tumepigwa kwa sababu tunawashikilia hao Waisraeli, tufanyaje? Tuwafukuze waondoke. Wakati wanawafukuza wakawa wanaona kama wanakawia. Hawa Waisraeli wakatumia hiyo fursa, wakawaambia kwamba sisi hatuwezi tukaondoka, mtupe hichi, mtupe hichi. Kwa wakati hawa wa Misri kwa sababu wameona tayari hawa wa Israeli ni tatizo, wamesababisha watoto wao wafe, waondoke haraka. Kwa hiyo unahitaji nini? Hicho chombo cha dhahabu, haya chukua, nenda hivyo. Kwa hiyo wakaondoka wakiwa na mali nyingi kwa sababu ya baraka ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu anaweza akasababisha kibali, ukapata kibali kiwango ambacho watu wakawa tayari kutoa vitu vyao kwa ajili yako. Lakini ukisoma pia utaona kwenye Isaya sura ile ya 60, Isaya sura ile ya 60 kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Alafu anasema mstari wa 4, inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia. Kwa wakati mwingine, namna ambavyo Mungu ataleta huo utajiri, sio tu kwamba watu watakupa kama ambavyo Wamisri walipatwa na ule utisho, Wamisri wakaanza kuwapa Waisraeli mali zao ili waondoke haraka. Lakini wakati mwingine Mungu atakupa nuru, atakupa ufahamu usio wa kawaida ambao utakufanya ule ufahamu ukiwasaidia watu na ukitatua changamoto za watu, watu wanakupa fedha na mali zao. Mfano ambao ni halisi mmojawapo ni mfano wa Mfalme Sulemani. Sulemani yeye alikuwa na hekima kiwango ambacho Malkia wa Sheba alikuwa na changamoto zake na matatizo ambayo yanamkumba, hajui cha kufanya. Akaenda kwa Sulemani, na alienda akiwa amejiandaa kwamba kama Sulemani atatatua changamoto zake basi atampa mali na utajiri. Kusoma kwenye ile Wafalme wa Kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza na kuendelea, anasema na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vitu vya thamani. Alipomfikiria Sulemani, akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni. Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno alilofichiwa mfalme asimwambie. Kwa hiyo Mfalme Sulemani alikuwa na ufahamu wa juu sana, kiasi ambacho changamoto zote alizokuwa nazo huyu malkia alimtatulia. Sasa nini kilitokea baada ya hapo? Baada ya hapo alimpa mfalme mali nyingi sana. Biblia inasema mstari ule wa 10 anasema basi akampa mfalme talanta za dhahabu 120 na manukato mengi mengi sana na vitu vya thamani, wala hakujua tena wingi wa manukato kama hayo Malkia wa Sheba aliyompa Mfalme Sulemani. Hii dhahabu ambayo inazungumzwa hapa ambayo ni talanta 120, hizi ni pesa nyingi sana za Kitanzania. Labda ni kuelezee tu kwa haraka haraka. Hizi talanta 120 ukizibadilisha kwenye kilogramu ni sawasawa na tani 4, yani kilogramu 4000 na kitu huko. Lakini ukija ukiangalia bei ya dhahabu kwa gramu moja, gramu moja ya dhahabu inauzwa karibu 207,000 hivi za Kitanzania, fedha za Kitanzania. Sasa ukipiga mahesabu hapo kwa hizo kilogramu 4000 unakuja kupata bilioni 6, bilioni 602. Yaani ni nusu, ni karibu, ni zaidi ya nusu trilioni. Hizo ndio pesa ambazo Sulemani alizipata kwa sababu ya ufahamu aliokuwa nao, nuru iliyomwingia kutatua matatizo au changamoto ya huyu Malkia wa Sheba. Hapo umeachilia mbali zawadi nyingine, hizo ni dhahabu tu alizopewa kwa bei ya sasa. Kwa unaweza ukaona wakati mwingine Mungu akitaka kutoe kimaisha, akufanikishe, anakupa uwezo wa kiakili, ufunuo ambao sio wa kawaida, ufahamu wa juu usio wa kawaida, ambao hiyo ndio anaita nuru. Anasema giza litaifunika dunia. Maana yake kutakuwa kuna changamoto kwenye dunia ambayo wanashindwa kutatua. Mimi mfano nakutana na watu ambao wameenda hospitalini, wameenda hospitali kubwa, wana pesa, wameenda hospitali kubwa nyingi, lakini nashangaa mtu hazai. Ukienda hospitalini anakwambia mirija miziba, kizazi sijui kina kansa, wengine wametolewa vizazi kabisa. Sasa huyu mtu hana suluhisho kwa namna ya kibinadamu, lakini anakuja na Mungu anakupa hekima ya namna ya kumwombea, unamwombea na anapata mtoto. Wewe unadhani huyu mtu otherwise tu ni mtu ambaye ni mgumu, ameshindikana, lakini kama ana moyo mzuri lazima atarudi kushukuru kwamba kama huku ningetumia gharama kiasi gani kupata huyu mtoto, lakini huyu mtumishi ameniombea tu for free. Lazima utapata pesa, lazima utafanikiwa. Hata kama usipowekea kwamba watu walipe pesa, watu watakupa tu pesa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wenye mioyo mizuri ambao akifanyiwa na Mungu anarudi kushukuru. Kwa Mungu anaweza akakupa mali za watu kwa kupitia kukupa matatuzi na changamoto. Yusufu alikuwaje tajiri? Ni kwa sababu kulikuwa kuna changamoto imetokea, na yeye alipotatua hiyo changamoto akafanikiwa. Lakini jambo la pili ambalo Mungu atafanya ili kukupa mali au kukufanikisha, atakupa hekima na akili ya kuanzisha na kusimamia miradi mikubwa. Mungu akiwa mpaji wako anaweza akakupa ili akutimizie mahitaji yako, badala ya watu tu kukupa vitu, anaweza akakupa akili na hekima ya kuanzisha miradi mikubwa na kupitia kwenye hiyo miradi ukafanikiwa. Soma Mhubiri sura ile ya 2 mstari wa 3 mpaka ule wa 7, anasema moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuburudisha mwili kwa mvinyo, na moyo wangu ukali ukaniongoza kwa hekima, jinsi ya kushikana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Nikajifanyizia kazi zilizo kubwa, nikajijengea nyumba, nikajipandia mashamba ya mizabibu, nikajifanyizia bustani na viunga, na kuipanda humo miti yenye matunda ya kila aina, ya kila namna. Nikajifanyizia birika za maji ya kunyweshea mwitu mlimopandwa miti michanga. Nami nikanunua watumwa na wajakazi, nikawa na wazalia nyumbani mwangu. Tena nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Huyu ni Sulemani ambaye kwenye Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 unaona Mungu alimtokea kwenye ndoto akamwambia, omba lolote utakalo nikupe. Na Sulemani aliomba moyo wa ufahamu, moyo wa hekima. Mungu wakati anamjibu hilo ombi alimwambia, sasa kwa sababu umeomba jambo hili nitakupa mali, nitakupa utajiri. Lakini alimpaje huo utajiri? Alimpa kwa kupitia kumpa hekima ya kutatua changamoto za watu. Lakini pia sio hivyo tu, alimpa akili ya kuanzisha miradi mikubwa. Wewe fikiria mtu ana shamba ambalo lina miti ya kila namna na anaimwagilia, alitengeneza irrigation system, mfumo wa umwagiliaji. Maanake wakati sehemu nyingine hakuna matunda, yeye ana matunda ya kutosha na anaweza akayasupply. Huyu mtu anakuwaje maskini? Huyu mtu anaishije kwenye kwenye changamoto. Kwa hiyo Mungu akitaka kufanikisha, wakati mwingine akiwa mpaji wako, wakati mwingine anakupa akili ya kuanzisha miradi mikubwa ambayo kupitia hiyo miradi utafanikiwa. Lakini jambo jingine, atakupa mahitaji yako kwa njia za miujiza, sio tu upande wa kanuni. Mungu ni Mungu wa mambo mawili. Anaweza akatumia kanuni au anaweza akatumia miujiza. Mpango wake ni wewe utembee kwenye kanuni. Kuna kanuni ameshaziweka tayari. Unataka ufanikiwe, pita hapa na hapa na hapa na hapa. Lakini kuna wakati mwingine Mungu huwa anaingilia kati, anavuruga hata hizo kanuni, anafanya nje ya kanuni. Ndio maana unakuta mtu yoyote aweze akatembea juu ya maji, inabidi awe na chombo. Lakini kuna wakati chombo, wanafunzi wameshatangulia na chombo, Yesu amebaki hana chombo. Anaendaje, anavukaje kwenda ng'ambo? Ilibidi atembee juu ya maji. Huo ni muujiza. Kwa kuna wakati Mungu anatumia kanuni, kuna wakati mwingine Mungu hafungwi na kanuni. Yeye ni Mungu ambaye yuko juu ya kanuni, kwa sababu kanuni zenyewe ameziweka mwenyewe. Kuna wakati wanafunzi walilisha watu kwa kupitia fedha walizokuwa nazo, lakini kuna wakati Yesu alivyowaambia kama kawaida yake, akawaambia hawa watu wana njaa, wapeni chakula. Wanafunzi wakawaambia leo hatuna chakula, lakini hata pesa yenyewe iliyopo ni ndogo, haitoshi hao watu wote. Baadaye wakagundua kuna kijakazi mmoja alikuwa na mikate mitano, akasema hiyo hiyo muilete, akaibarikia. Walikula watu 5,000, watu wazima. Kwa unaona jinsi ambavyo Mungu anaweza akakupa kwa njia ya miujiza. Ukisoma kwenye hiyo Yohana sura ile ya 6 mstari wa 5 mpaka ule wa 13 utaona hiyo habari jinsi ambavyo mikate mitano iliweza kulisha na mikate mitano na samaki wawili iliweza kulisha watu wanaume peke yake 5,000. Na tunajua kabisa kwenye matukio kama haya wamama huwa wanakuwa wengi. Kwa hiyo inawezekana wamama walikuwa mara mbili yake, lakini labda watu walikuwa 15,000, hapo hujahesabu watoto. Kwa hiyo unaona Mungu wakati mwingine huwa anaweza kutumia njia isiyo ya kawaida. Mfano mwingine kwenye Matendo ya Miujiza, Mathayo 17 mstari wa 27. Mathayo 17:27 anasema, lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukaye kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kwa hiyo unaona Yesu kuna wakati alidaiwa kodi, alipodaiwa wakawa hawana hela, akamwambia Petro, ni halali kulipa kodi? Petro akawa amesitasita pale kujibu, lakini baadaye Yesu akasema kwa ili tusiwakwaze hao watu tuwape hela yao. Sasa tunawapa hela iko wapi? Akamwambia nenda kavue samaki. Samaki wa kwanza utakuta na hela ndani yake, itoe hiyo hela kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na hiyo kodi ilikuwa ni nusu shekeli, lakini huyo samaki utamkuta ana shekeli moja, itoe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Unaona? Kwa Mungu anaweza akatumia pia upande wa miujiza. Usimwamini tu Mungu kwenye kanuni. Mungu ni Mungu ambaye ni zaidi ya kanuni. Usimfungie Mungu kwamba sasa ili nianze biashara lazima niwe na mtaji. No, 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 no. Mungu anaweza akatengeneza njia mahali pasipo na njia. Usimwekee Mungu mipaka. Lakini tunaona pia Mungu alivyowapa Waisraeli nyama kwa upepo uliowasukuma kware. Kware ni aina ya ndege ambao wanafanana kama kanga au jamii ya kuku tuseme. Ukisoma kwenye Hesabu 11 mstari wa 31 mpaka 32, Hesabu 11 31 mpaka 32, anasema kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana. Huu upepo haujatokana na hali ya hewa, umevuma kutoka kwa Bwana. Anasema nao ukaleta kwale kutoka pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu kuizunguka. Nao wakafikiria kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. Yaani walivyojazana, ukipima kuanzia chini kwenda juu, huo urefu wa dhiraa 2. Anasema watu wakaondoka mchana huo wote na usiku huo wote na siku ya pili yote kuwakusanya hao kware. Yeye aliyepata ya upungufu kuliko wenzie alipata kiasi cha omeri 10. Yaani aliyepata kidogo ndo alipata hicho kiwango cha omeri 10. Anasema nao wakawaanika wote kando kando ya kambi kuizunguka pande zote. Unaona? Wakala nyama jangwani. Sasa huo ni muujiza.
Jangwani kule ni kukame, hata mimea hamna, lakini hawa watu wakafaidi nyama. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo Mungu atatumia pia miujiza kwa ajili ya kuhakikisha tu unafanikiwa. Lakini pia jambo nyingine, Mungu atatengeneza matukio ambayo atayatumia kukufanikisha wewe. Wakati mwingine huo Mungu anaweza kufanya hizo njia. Anatengeneza tukio hilo ambalo anajua kabisa suluhisho amekupa wewe. Ukilitatua tu basi unafanikiwa. Tuangalie mifano kadhaa. Mfano wa kwanza ni Mungu alivyoita njaa ili kumtengenezea Yusufu nafasi. Kulikuwa kuna uwezekano wala kulikuwa kuna cheo cha nafasi ile ambayo Yusufu alikuja kuichukua baadaye. Ili Mungu atengeneze hiyo wizara ya dharura kwenye nchi ambayo Yusufu ni mtumwa, alisababisha njaa. Na tunaona kwenye maandiko Zaburi 105 mstari wa 7, wa 15 na ule wa 17, anasema yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mote mna hukumu zake. Mstari wa 15 anasema akisema, yani huyu Mungu ndio aliyesema, anasema akisema, msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Akaiita njaa iijilie nchi, akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Mungu mwenyewe akaharibu. Anasema alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Kwa ili kumtengenezea Yusufu nafasi, aliita njaa. Na tunaona ushahidi pia kwenye tafsiri ya Yusufu mwenyewe kwenye Mwanzo 41 mstari wa 25 mpaka 31 na 39, 38 mpaka 41. Anasema Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Mungu mwenyewe atakayefanya, atakayeleta njaa ni Mungu. Anasema wale ng'ombe 7 wema ni miaka 7 na yale masuke 7 mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe 7 dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke 7 matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Anasema ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Mstari wa 29 anasema tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri, kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi, wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Kwa hiyo unaona Yusufu aliinuliwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tukio ambalo Mungu amelitengeneza. Amesababisha njaa na ameleta chakula cha shibe na akawaambia kwamba kuna kuja njaa, lakini alikuwa amemwandaa Yusufu na amempa hekima ya kutatua hilo tatizo, na ndivyo Yusufu alivyopata nafasi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anaweza katengeneza tukio kwa ajili ya kukufanikisha. Mfano wa pili ambao nataka tuone ni jinsi ambavyo Mungu alimkosesha mfalme usingizi ili kumtendea mema Mordekai. Kwenye kitabu kile cha Esta sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10 utaona hiyo habari. Mordekai alikuwa ametenda mema, aligundua kuna watu wanataka wampindue mfalme, akawa ameitoa hiyo siri. Kwa hiyo mfalme akaokolewa, lakini hawakumfanyia chochote wala hakukumbukwa. Mungu akaukumbuka uaminifu wake. Kusoma kwenye hiyo Esta sasa sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3 na wa 6 mpaka ule wa 10, anasema usiku ule mfalme hakupata usingizi. Kumbuka ukisoma sura ya 5 utaona ni wakati ambapo Haman adui wa Wayahudi ameshatengeneza mpango wa kumuua Mordekai, ameshaandaa kila kitu kiko sawa, lakini Biblia inasema usiku huo mfalme alijikuta tu anakosa usingizi. Anasema akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia hakuna alilofanyiziwa. Basi Haman akaingia. Mfalme Huo mstari wa 6 anasema, mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Haman akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Yeye Haman akajua ni yeye. Basi Haman akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliye mstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Basi mfalme akamwambia Haman, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo huyu Mordekai maisha yake yalikuwa mazuri kwa sababu ya Mungu kutengeneza tukio la mfalme kukosa usingizi ili aweze kusoma kitabu ambacho kimeandikwa taarifa mbalimbali. Lakini kuna mifano mingi mingi sana. Mfano mwingine ni mwanamke mjane ambaye Mungu aliita njaa ili kumtajirisha huyu mwanamke mjane. Kusoma kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Wafalme wa Pili sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema, basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufua mwanawe, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya ugeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Kwa hiyo yule mwanamke akabeba vitu vyake akaondoka, akaiacha ile nchi. Ile nchi ikapigwa na njaa miaka 7. Ukiendelea kusoma unaona mfalme siku moja akajisikia tu aanze kumuuliza Gehazi kwamba huyo Elisha mtumishi wa Mungu alifanya mambo gani, maajabu gani alifanya? Kwa hiyo Gehazi akaanza kumsimulia kwamba huyu Gehazi aliwahi kumfufua mtoto wa mama mmoja. Wakati anazungumza hivyo, huyu mama ndio akawa anarudi, njaa imeshaisha sasa anarudi. Wakati anarudi, Biblia inasema mstari ule wa 4, basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa Mungu, mtumishi wa mtu wa Mungu, akinena, uniambie na kusii mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Mstari wa 5, ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama huyo mwanamke aliyemfufulia mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Fikiri huyu mtu ameondoka kwa sababu ya njaa, ameenda kwenye nchi isiyo ya kwake ili kujihifadhi na njaa. Amerudi, sio tu anapewa shamba, anapewa na malipo yote ya hilo shamba tangu anavyoondoka miaka 7. Hilo shamba chochote ambacho lilikuwa linazalisha alipewa huyu mwanamke. Mungu anaweza kutengeneza matukio kwa ajili ya kufanikisha. Muda wangu umeisha, ila moja ya kitu ambacho ndani yangu ninaweza kusema na wewe ambao unanisikiliza, dunia inazidi kutikisika, uchumi unaendelea kuyumba, na hali ya maisha itaendelea kuwa ngumu na ngumu na ngumu zaidi. Mtu asije kudanganya kwamba maisha haya yatakuwa bora, kwa sababu huo ni unabii wa siku za mwisho. Lakini habari njema ni kwamba kwenye Daniel sura ya 11 mstari wa 31 mpaka ule wa mstari wa 32 mpaka 33 tumeona pale ya kwamba pamoja na kwamba kutakuwa kuna mazingira magumu, lakini wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu. Moja ya kitu ambacho kitakusaidia kumjua huyu Mungu ni kuokoka. Kuokoka ni hatua ya kwanza kabisa ya kumjua Mungu, kwa sababu unapookoka unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hakuna mtu ambaye anaweza kumjua Mungu kama hana mahusiano na Yesu, kwa sababu Yesu ndio ambaye anamfunua Mungu kwa watu. Kwa hiyo unataka uanze kutembea kwenye mafanikio haya yasiyotetereka, unamhitaji huyu Yesu. Na mimi ni kiu yangu na ni maombi yangu kwamba Mungu akusaidie utoke kwenye mitazamo ya kidini, utoke kwenye mitazamo ya kidhehebu, utoke kwenye mitazamo ya kipagani, Umwamini huyu Yesu. Kuna watu wengine wanazuiwa na dini zao. Nakwambia mimi huku kwenye dini nilionayo siwezi kuokoka. Biblia inasema kwenye Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 21, utamzaa mtoto naye huyo mtoto tunamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu alikuja kuwaokoa watu wa kila aina, watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila dini. Yesu hajaja kwa ajili ya dini fulani. Angalia kwenye kitabu kile cha Tito sura ile ya pili mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Anasema maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kuukataa ubaya na tamaa za kidunia. Watu wengi wanampenda Mungu, wanapenda wamtumikie Mungu, wanapenda Mungu ajibu maombi yao, ajifunue kwao. Lakini nakuhakikishia wewe mwanadamu huwezi ukamjua Mungu kama hujapitia kwa Yesu. Na Biblia inaeleza wazi, Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 18, anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Maanake unataka umjue Mungu, hakuna njia ambayo utamjua Mungu. Unaweza ukaijua dini, unaweza ukajua habari za Mungu, lakini hautamjua Mungu kwa maana ya kuwa na mahusiano naye kibinafsi mpaka umeokoka, umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu Mungu ndiye aliyemchagua kuwa kiunganishi kati ya mwanadamu mwenye dhambi na Mungu aliye mtakatifu. Ikiwa unataka Yesu akutambulishe kwa Mungu, akuunganishe na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye anamiliki vyote vya duniani na vya mbinguni, ambaye ndio anawapa wanadamu uzima, wabaya kwa wema, anawakia jua. Huyu Mungu kama unamhitaji, unataka umjue, unataka ukimwita kujibu, unahitaji kuwa na mahusiano naye, na hakuna namna utakuwa na mahusiano naye isipokuwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi wakati huu ni kukaribishe kuingia kwenye familia hii ya watu ambao wameokoka, watu ambao Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Unaingiaje? Unaweza kuwa na hilo swali kichwani mwako. Ni rahisi, nitakuongoza sala hii, na kwa imani ukifuatisha maneno haya utakuwa umeokoka. Yesu atakusamehe, Mungu atakusamehe dhambi zako, na Yesu ataingia moyoni mwako na ataanza kukuongoza kwenye njia sahihi. Ulikuwa unateseka na dhambi, dhambi haitakuwa na nguvu kwako tena. Ulikuwa unateseka na nguvu za giza, nguvu za giza hazitakuwa na nafasi tena kwenye maisha yako, kwa sababu Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 14 Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya huyu mtu ambaye yuko tayari kuokoka. Nguvu za giza zisimzuie, uwepo wa kipepo usimzuie. Ninakukaribisha Bwana Yesu ukaguse maisha yake kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ikiwa umefanya maamuzi ya kutaka kuokoka, nifuatishe maneno haya. Sema: Ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Siku hii ya leo ninakupokea. Ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Amen. Basi ikiwa umefuatisha maneno haya, tayari umeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu amekusamehe dhambi zako hata kama ulifanya dhambi zilizo nyingi. Tafadhali sana niandikie ujumbe kupitia nambari ya simu 0756057068. Nitarudia tena 0756057068. Niandikie ujumbe ya kwamba umeokoka ili tuendelee kukulea na kukuombea, na nikukaribishe kwenye ibada ya kesho. Ibada ya kesho itakuwa ni ibada yenye nguvu za Mungu. Itakuwa ni ibada ya watu kufunguliwa na kuachiliwa. Itakuwa ni ibada iliyojaa mafunuo ya neno la Mungu, na hakika utamwona Mungu. Karibishe ni pale Mjoroni, ukumbi wa Chakito. Muda tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza ni saa 1 mpaka saa 3:30 na ibada ya pili ni saa 4 mpaka saa 6:30. Ikiwa haujaandika namba ya simu vizuri na ungetamani kutuma ujumbe au kupata maelekezo zaidi ya kanisa, unaweza ukasikiliza tangazo linalofuata na ukapata hiyo namba tena. Andaa karatasi yako, andaa kalamu yako kwa ajili ya kuandika. Mungu akubariki sana. Amen.
Kanisa la ABC Global tawi la Moshi mkoani Kilimanjaro linakukaribisha katika ibada za Jumapili ambazo hufanyika kila Jumapili kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana kwa utaratibu ufuatao. Ibada ya kwanza huanza saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi na ibada ya pili huanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Mchungaji kiongozi wa kanisa la ABC Global Moshi, Apostle Allen Kipangula, huwa na utaratibu wa kuonana na mtu mmoja mmoja, yani ana kwa ana, kwa ajili ya ushauri, maombi na maombezi mwisho wa Ibada ya pili, yaani kuanzia saa 6 na nusu mchana. Ukihudhuria katika kanisa la ABC Global, pamoja na kufunguliwa kutoka katika mateso ya shetani na nguvu za giza, pia utakutana na nguvu za Mungu zitakazobadilisha maisha yako jumla. Kanisa lipo eneo la Mjohoroni, ukumbi wa kwanza kabisa wa Chakito. Utakutana na wahudumu, waambie tu kwamba umesikia kipindi redioni na ungependa kushiriki ibada za kanisa la ABC Global. Vile vile Mchungaji ALLEN KIPANGULA anakukaribisha kusikiliza kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kwa njia ya redio kila siku za Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kamili jioni hapa hapa Fountain Radio, Fountain Radio inayosikika kupitia masafa ya FM 89.7. Kipindi hiki pia unaweza kukisikiliza kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kwa jina la Apostle ALLEN KIPANGULA Teachings. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuandika ujumbe mfupi ama kupiga simu nambari 0756057068, 0756057068. Tutafurahi kukutana nawe katika ibada za kanisa la ABC Global Moshi. Na ukisikia tangazo hili, nisaidie kumshirikisha na mwingine. Nisaidie kumshirikisha na mwingine.
Kamwe.